Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika kaunti ya Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Jr. amesema mtandao huo utasaidia kuhakikisha kuwa wasimamizi wa idara ya afya wanaweza kujua madawa wanapougua hospitalini, sawia na kuboresha utoaji wa huduma kwa wanaotafuta matibabu.
We want the people of Makueni to come to this hospital to receive treatment and go back to their work, so that they don't come here and stay here. Hence the purpose of this system. Hizi hospitali zetu, kuna hospitali ambayo tumekuta kama ile ya Mbooni iko na madawa chungu nzima zinaitwa antibiotics. We will now have something we call interfacility borrowing. If Mbooni has got antibiotics ni nyingi na hospitali ya Sultan hakuna, tutakuwa tunaweza kufanya what we call interfacility borrowing so that mtu yule uko Sultan asiumie kwa sababu hakuna what we call matibabu ya kutosha.
Aidha, mtandao huo unatarajiwa kuziba wanapopora matokeo ya kaunti ambayo yanapitia kwenye idara ya afya.
We want a system where we can account for every shilling. Every shilling collected here will be accounted for from this system.
As the health department to commit, Your Excellency, that we will utilize the system and the reports that would have been generated and were getting generated manually, we will be able to get them off the system just from the dashboards that are set out for us. There will be several various dashboards at different levels.
This means the patient of Makueni will not take long queues. As we walked through, you have been able to see we have removed that billing office that has been a pain for the patient of Makueni. The patient of Makueni will be able to be served at any service point, and they don't have to go back to queue and requeue and requeue just to pay a bill of 50 shillings.
Huduma za kiafya za kaunti ya Makueni zimekuwa zikidorora na hivi basi gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. ameweza kuanzisha mfumo ambao utawezesha huduma hizi kutodorora. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangutha.